Namareche TV.
Vikoba. Namareche TV. Subscribe.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Namareche TV? Karibu sana katika TV yako pendwa Namareche TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Maisha na Vikoba. Uko na mimi mtangazaji wako Mohamed Namareche. Kama kawaida yetu, tupo katika kipindi hiki cha Maisha na Vikoba kuzungumzia hususan maisha ambayo yanatuzunguka sisi katika mambo yetu ya vikoba. Hapa nina kitu leo tunataka tukizungumze, na tunachotaka kuzungumza ni kuhusiana na masuala mazima ya mazoea na malengo katika vikoba. Kuna watu wanashindwa kutofautisha masuala ya mazoea na malengo. Kuna mtu yupo katika kikundi katika hali tu ya kufanya kikundi katika namna ya mazoea. Inawezekana ameingia kwenye kikundi kwa sababu kamuona mwenzie tu kaingia, naye kashawishika kuingia. Inawezekana huyu mtu ambaye ameingia katika kikundi kwa kumuona mtu fulani, hata katika ununuaji wake wa hisa kwenye vikundi akawa analeta swala zima la mazoea. Maana yake ni kwamba hata akinunua hisa moja, ye haimsumbui. Kwake anachukulia tu ni kawaida. Akinunua hisa mbili kwake ni kawaida. Yaani haimsumbui wala haumii. Anachukulia tu ni mazoea yale yale tu ya kawaida. Sasa huyu mtu pia katika kikundi, hata katika namna ya ukopaji wa pesa, inawezekana akakopa pesa kwa sababu anaziona. Yaani kuna kipindi kwenye vikundi vyetu tuna utaratibu namna ambavyo tunanunua hisa kwenye wiki. Wakati mwingine tunanunua hisa kwa siku, inawezekana pesa zimekusanywa hata milioni, 900,000, 800,000, 500,000 au 400,000, inategemeana na kikundi namna ambavyo tunanunua. Sasa wale ambao wanaingia kwenye vikundi kwa mazoea, maana yake ana uwezo wa kujikuta anakopa pesa kwenye kikundi kwa sababu anaziona, kwa kuleta tu yale mazoea. Na matokeo yake ni kwamba akichukua pesa akienda kufanya hicho anachotaka kwenda kufanya, kwa sababu hajajipanga, lazima itamsumbua kwenye swala zima la uletaji wa marejesho. Ileta marejesho, maana yake tutaanza kusumbuana mpaka na sisi viongozi ambao tunafuatilia swala zima la uletaji wa marejesho. Na ukiingia kwenye kikundi kwa sababu ya mazoea, maana yake ni kwamba inawezekana kuna mtu akanahitaji mkopo, hayupo kwenye kikundi, kwa kupitia wewe akakwambia nikopee pesa na shida na 500,000, ukajikuta unamkopea mtu ambaye hayupo kwenye kikundi. Ni kwa sababu tu ya mazoea. Sasa ndugu zangu, ukiingia kwenye kikundi kwa sababu mazoea, maana yake wewe upo ni sawasawa na mtu ambaye anapoteza muda, hawekezi muda. Lakini ngoja nikwambie, mtu anayeingia kwenye kikundi kwa malengo, maana yake huyu mtu hata ununuaji wake wa hisa atakuwa ananunua hisa kwa malengo. Maana yake ni kwamba anao uwezo wa kujiwekea utaratibu namna ununuaji wake wa hisa kwa wiki, anaweza kanunua hisa kiasi gani. Kwa maana anaweza akaweka utaratibu kwamba kwa kila wiki anahakikisha ananunua hisa zisizopungua 5, ananunua hisa zisizopungua 10, ananunua hisa zisizopungua 20. Hiyo yote ni katika hali ya kutaka kuhakikisha anatimiza malengo yake. Na siku zote mtu mwenye malengo kwenye kikundi, maana yake ni kwamba huyu mtu ana malengo, kwa maana anaingia kwenye kikundi akiwa na malengo, kwa maana ya kwamba anaingia kwenye kikundi anaamini kwamba nitawekeza pesa ili mwisho wa siku niweze kununua kiwanja, nawekeza pesa, nataka mwisho wa siku nipate hii pesa niweze kuanzisha biashara. Nawekeza pesa ili mwisho wa siku niweze kuendeleza biashara yangu. Nawekeza pesa, lengo ni kukuza mtaji wangu wa biashara yangu ambayo mimi naifanya. Inawezekana mtu akawa na msingi labda wa milioni, anawekeza pesa, lengo aje apate msingi wa milioni 2, milioni 3. Maana yake ni kwamba unapowekeza pesa zako zinaweza zikapelekea wewe kukufanya uweze kutimiza malengo yako. Na ndio maana tunasema tunapoingia katika hivi vikundi tuingie kwa malengo. Ukiingia kwa malengo ni rahisi wewe kukufanya kuumia na kuumiza kichwa kuhakikisha kila wiki napeleka kiasi fulani cha pesa katika kikundi. Na ikitokea siku kama unanunua hisa labda za shilingi 10,000 au za 20,000, imepungua hisa, labda kwa mfano umenunua hisa kama una utaratibu wa kununua kila wiki hisa za shilingi 10,000, ukinunua za shilingi 8,000 maana yake lazima uumie. Na wiki inayofuata lazima utahakikisha unaongezea pale uweze kufiti lile gepo ambalo limemiss. Kama utakuwa na utaratibu wa kununua hisa za shilingi 20,000, maana yake lazima utahakikisha wiki inayofuata kama ulinunua hisa za shilingi 18,000 au 17,000, utahakikisha wiki inayofuata lazima ufanye nini? Ulifiti lile gepu, maisha yaweze kukaa sawa kutokana na malengo yako ambayo wewe umejiwekea. Sasa ndugu zangu, tuhakikishe kwenye vikundi hatuleti mazoea. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwekeza muda.
Na siku zote kwenye kuwekeza muda, waliofanikiwa maanake waliwekeza muda wao. Na hata wewe pia ambao unajiwekea malengo, maana yake unahitaji kuwekeza muda wako. Sio kazi rahisi kuhakikisha kila wiki unapeleka hisa nyingi kwenye kikundi, ni kazi ngumu. Tunahitaji tunyinyime, tunahitaji tupambane ili tuhakikishe tunanunua hisa za kutosha. Hivyo basi, nipende tu kuambia kikoba kinasaidia sana, vikoba vinasaidia mno. Tujitahidi kununua hisa na tusilete mazoea. Tuingie kwenye vikundi tukiwa na hali ya kuweka ama kuingia kwa malengo. Okay, kama kawaida, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nipende tu kuambia kwamba ili uweze kupata kipindi kingine ambacho kinachofuata, usikose kusubscribe Namareche TV, bila kusahau pia usikose kutufollow katika Instagram kama Namareche TV. Pia kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, mnaweza mkatupigia simu kwa namba 0686 55 84 72. Tupo kwa ajili yako. Asante sana.
For more updates, subscribe Namareche TV.